Ya maisha yako.
Moyo wako.
16.
Wacha Bwana kusema ya kwamba hautaniacha nipite kamwe, bali itakuwa mapitano yako.
Marko 16 mstari wa 4.
Wacha nikaleta manukato kwa Bwana na kwa
Marko 16 mstari wa 4 inasema, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe,
sana kwa jina la Kristo Bwana nimeomba kwa mtu mmoja.
narudia tena,
Amen.
hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kubingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Watu wengi wawili
Walipolitazama wakaona lile jiwe limekwisha kubingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Yaani nazungumzia huyu Martha, mamake Yakobo, mamake yani Martha, Maria na Magdalene pale, mamake Yakobo, walipoamka asubuhi na mapema. Jiji mpendwa, mtu wa Mungu, unaporauka asubuhi na mapema kutafuta uso wa Bwana, kuja kunyenyekea mbele za Bwana, ili anguse maisha yako, ili anguse kazi yako, ili anguse kile unachokihitaji. Yaani mpendwa, ukaamuka asubuhi, jinsi Maria Magdalene mamake Yakobo walipoamka asubuhi na mapema, very early on Sunday morning, kama siku ya leo.
Nataka kusaidia mtu ambaye umechelewa.
Soma hiyo yote 16.
Nikwambie baraka yako haijachelewa.
16 Mark. Jumba uko pale, ni kana kwamba wakati Maria Magdalene mamake Yakobo na Salome wakarauka asubuhi na mapema ili kutafuta kwenda kutenda yaliyo mema, kutia manukato mwili wa Yesu.
On Sunday.
Na alipokuwa wakienda njiani, na jinsi mpendwa, ulipotoka nyumbani ukawa ukijiuliza moyoni mwako, nitafanya nini? Bado sijalipa nyumba, bado sina chakula, nitafanya nini katika maisha yangu? Yaani unawaza na kuwazua, ni kitu gani ambacho kitaniondolea hii shida ambayo niko nayo nyumbani? Yaani unawaza. Maria wakawa wakiulizana, wakauliza kusema chini, wakaulizana wao kwa wao, ni nani atakayeenda kutubingirishia lile jiwe lililowekwa mlangoni mwa kaburi? Shetani ni kimwana, shetani ni kijana. Kwa nini nasema upendo wa mtu wa Mungu? Yaani shetani aliandamana na Yesu moja kwa moja mpaka kaburini, na baada ya Yesu kuwekwa kaburini, jinsi Lazaro aliyewekwa kaburini, yaani Yesu akawekwa kaburini, naye Lazaro akawekwa kaburini. Yaani shetani akachukua jiwe akaweka mlangoni mwa kaburi mwa Yesu. Haleluya! Yaani shetani akachukua Yesu akamweka kaburini, na baada ya kumweka kaburini akachukua jiwe kubwa akaweka mlangoni mwa kaburi, azuie Yesu asizunguke pale. Haleluya! Yaani shetani akaweka jiwe mlangoni mwa kaburi ili Yesu asizunguke pale. Wakaangalia kwa umbali, yaani Martha mamake Yakobo na Salome wakaangalia kwa umbali, wakaangalia kwa umbali, wakiwa wakijiuliza, nani ataenda kutuondolea hiyo shida? Nani ataenda kutuondolea hiyo shida ambao shetani aliweka kaburini, ambao shida yao ilikuwa ni jiwe, ambao shida yao ilikuwa ni jiwe. Pendwa mtu wa Mungu, shida yako ni nini? Shida ya Martha mamake Yakobo na Salome ilikuwa ni jiwe. Shida yako ni nini? Wakaulizana, nani atatuondolea iwe jiwe? Ni nani? Lakini wakaangalia kwa umbali. Mtu wa Mungu, taka uangalie. Nikaangalia kwa umbali, yaani Maria wakaangalia kwa umbali, wakaangalia, wakaona lile jiwe, lile ilikuwa ni kikwazo ya maisha yao, ile ilikuwa ni shida yao katika moyo wao. Wakaangalia, wakaona lile jiwe limekwisha kubingirishwa. Yaani ile shida yao ilikuwa ni jiwe. Wakaangalia kwa umbali, wakaona ile jiwe limekwisha kubingirishwa. Haleluya jamani! Yaani nikiangalia kwa umbali ninaona shida yako ikienda kuondolewa. Haleluya! Nikiangalia mtu wa Mungu, ninaona shida yako kwa umbali jamani, haitamaliza miaka 2 itaenda kuondolewa. Haleluya! Yaani ninaona Yesu akituma malaika kama jinsi alivyotuma kwa Maria. Yaani Maria wakatumiwa malaika akaondolea jiwe yao. Haleluya! Yaani mpendwa, Yesu ataenda kubadilisha maisha ya mtu. Ikiwa waliondoa shida ya Maria waliokuwa nao katika maisha yao, wakijiuliza ni nani ataenda kutuondolea lile jiwe? Unauliza, nani atamaliza shida yangu? Sio mwingine, Yesu Mnazareti, ambaye alituma malaika kwa ajili ya Mariamu, kwa ajili ya Salome, kwa ajili ya mamake Yakobo. Huyu Yesu ambaye aliachilia uwepo wake juu yao, aliachilia uwepo wao, aliachilia nguvu zake juu ya hiyo jiwe, ataenda kuachilia nguvu zake juu ya maisha yako. Haleluya! Ataenda kuachilia. Wakaangalia kwa umbali, wakaona shida yao imemalizika. Angalia, usiangalie mahali umekanyanga, usiangalie maisha ya jana, angalia kesho yake.
Ndani ya ibada.
Mnanishikamata vizuri kweli?
Maana kumekuwa na
Yaani usiangalie ile maisha umekaa jana, angalia yale maisha ambayo utayakaa leo. Kwa maana ninaona Yesu akituma malaika juu ya maisha yako. Ninaona Emanueli, ninaona Mikaeli wa vita jameni, akiachiliwa juu ya maisha yako ndugu. Ataenda kukamata roho ambayo iliyotumwa kwako, ataenda kukamata kile ambacho kiliachiliwa na mganga juu ya maisha yako, ataachilia nguvu zake. Yesu akaachilia uwepo wake, akaachilia juu ya jiwe, jiwe likaondolewa. Akaangalia mpendwa, akaona bado Lazaro anazidi kuwekewa jiwe kama Yesu. Akaangalia akaona Lazaro amewekewa jiwe kama mimi. Ai.
Siri ni kuweka nadhiri na Bwana.
Naposema shetani sio kijana.
Shida ya Wakristo
Aliangalia akaona Yesu nimemwekea jiwe, na akakuja tu, akakuja kwa ndugu yake Lazaro akamwekea.
Ambapo wanatamani kwenda wana
Yaani kwa macho ya kiroho Yesu aliangalia jinsi shetani amwekea Lazaro jiwe juu ya mlango wa kaburi asitoke pale, akaribu akili yake mwisho. Na hapo ndipo nakwambia usiangalie maisha ya leo, angalia maisha ya kesho. Yesu akaangalia akaona, huyu shetani nimekukanya wewe, shetani wewe ambao umewekea Lazaro asivuke, nimetangaza kuondolewa kwa hiyo jiwe, nimenena iondolewe na ikaondolewa. Na hivyo ndivyo nasema, ninanena kuondolewa katika maisha yako shida ya shetani.
Ana
Yesu akaliona kwa umbali na akaona huyu shetani ambaye amewekea Lazaro jiwe hataenda kuniwekea,
watu ambao connection yako na
na akafikiria kwake kana kwamba wakati alipoinua macho yake juu, na hapo ndipo kuna mtego wako mpendwa mtu wa Mungu, hapo ndipo kuna tumaini ya maisha yako, kana kwamba unapogundua, wakati unagundua kana kwamba unazama ndani ya dhambi, kuna kuinua macho. Haleluya! Wakati unapoelewa tricks zote za shetani, unapoelewa viteko ambayo shetani anakuwekeanga, unajua shida zetu ni kana kwamba wakati unapotoka mjini unanunuanga ile mfuko kubwa ile ya kuvingirisha, unavuruta. Kumbe wakati unaovuruta ile mfuko kubwa.